Yes, habari kubwa asubuhi hapa tunaambiwa kwamba wanajeshi ambao waliochoka wa Ukraine nchini Urusi wameambiwa wavumilie wakimsubiri Trump. Wanasema hali inazidi kuwa ni mbaya kila siku, hatuoni mbele, ardhi yetu haipo hapa. Takriban miezi ni 4 sasa baada ya wanajeshi wa Ukraine kuanzisha mashambulizi katika eneo la Kursk nchini Urusi. Ujumbe mfupi wa maandishi kutoka kwa wanajeshi ambao wanapigana huko unatoa picha mbaya ya vita ambavyo hawavielewi vizuri na wanahofia kuwa wanaweza kushindwa. Anasema kwamba tumekuwa tukiwasiliana kupitia Telegram pamoja na wanajeshi kadhaa ambao wanahudumu kule Kursk. Mmoja wao ameondoka hivi karibuni. Tumekubali kumtambua yeyote kati ya hao. Wanasema hakuna jina katika makala hayo na ni makala halisi. Wanasema kwamba wanaozungumza juu ya hali mbaya ya hewa pamoja na ukosefu wa usingizi wa kudumu ambao unasababishwa na mabomu ya mara kwa mara ya Urusi ambayo ni pamoja na matumizi ya mabomu ya kutisha ya takribani kilogramu 3000. Pia wako katika mafungo huku wanajeshi wa Urusi wakichukua tena eneo lao pole pole. Mtindo huu unaendelea, Pavlo aliandika mnamo tarehe 26 Novemba. Alisema ni suala la muda tu. Pavlo alizungumza kuhusu uchovu mkubwa, ukosefu wa silaha pamoja na kuwasili kwa vitengo ambavyo viliundwa kwa kiasi kikubwa pamoja na wanaume wa makamo ambao walitekwa moja kwa moja kutoka katika pande nyingine bila wakati mdogo au bila kupumzika katikati. Wanasema kusikia askari wakilalamika kuhusu maafisa wao wakuu, umri pamoja na ukosefu wa vifaa sio kawaida. Askari mara nyingi hufanya nini katika hali ngumu? Wanasema chini ya shinikizo kubwa kutoka kwa adui pamoja na majira ya baridi yakianza, itakuwa ni jambo la kushangaza kusikia matumaini mengi, lakini ujumbe ambao tumepokea unakaribia kuwa ni mbaya, alieleza kwa motisha kabisa kwamba hilo ni tatizo. Baadhi yao walihoji ikiwa ni mojawapo ya malengo ya awali ya operation hiyo kuwaelezea wanajeshi wa Urusi kutoka katika eneo la mashariki mwa Ukraini lilifanya kazi. Maagizo sasa walisema kwamba yalikuwa ya kusalia katika maeneo hayo madogo pamoja na ardhi ya Urusi hadi rais mpya wa Marekani pamoja na sera mpya atakapowasili katika ikulu ya Marekani mwishoni mwa Januari. Alisema kwamba nina hakika kwamba Putin anataka kutuondoa ifikapo tarehe 20 Januari. Alisema ni muhimu sana kwake kuonyesha kwamba anadhibiti hali hiyo, lakini anasema hadhibiti hali hiyo. Katika juhudi za kuisaidia Ukraine kuzuia mashambulizi ya Urusi huko Kursk, Marekani, Uingereza pamoja na Ufaransa zote zimeruhusu Kyiv kutumia silaha za masafa marefu kulenga shabaha ndani ya Urusi. Hakuna mtu ambaye amekaa katika mtaro wa baridi na kuombea makombora, Pavlo alisema. Tunaishi na kupigana hapa na makombora yanaruka mahali popote. Mnamo Oktoba pekee, Urusi iliweza, anakuambia, kuchukua takriban kilomita za mraba 500 za eneo la Ukraini, idadi kubwa zaidi ambayo imechukuliwa tangu siku za mwanzo kabisa katika uvamizi kamili wa mwaka wa 2022. Kinyume chake, Ukraini tayari imepoteza takriban asilimia 40 ya eneo ambalo ililiteka katika eneo la Kursk mnamo mwezi wa Agosti. Jambo kuu sio kukamata, lakini ni kushikilia tu, Davlis alisema, na tunapambana na hilo. Licha ya hasara, Vadris anafikiria kwamba kampeni ya Kursk bado ni muhimu sana. Anasema kwamba ingeweza kugeuza baadhi ya vikosi vya Urusi kutoka katika mkoa wa Zaporizhzhia pamoja na Kharkiv, alisema. Lakini baadhi ya wanajeshi tuliozungumza nao walisema kwamba walihisi kuwa walikuwa ni mahali pasipofaa, kwamba ilikuwa ni muhimu zaidi kuwa upande wa mashariki mwa Ukraini badala ya kukalia sehemu ya Urusi. Sehemu yetu inapaswa kuwa huko mashariki mwa Ukraini, sio hapa katika ardhi ya mtu mwingine. Pavlo alisema kwamba hatuhitaji misitu hii ya Kursk. Wanasema kwamba licha ya wiki kadhaa za ripoti kuelezea kwamba wanajeshi takriban 10,000 wa Korea Kaskazini wamepelekwa Kursk kujiunga na uvamizi wa Urusi, wanajeshi ambao tumekuwa tukiwasiliana nao bado hawajakutana nao. Anasema sijaona au kusikia chochote kuhusu Wakorea wakiwa hai au wamekufa.
Jamaa huyo alijibu alipoulizwa kuhusu ripoti hizo. Jeshi la Ukraine limetoa rekodi ambazo linasema kuwa ni njia za mawasiliano ya redio ya Korea Kaskazini. Wanajeshi walisema kwamba walikuwa wameambiwa kwamba wamkamate angalau mfungwa mmoja tu wa Korea Kaskazini, nakwambia ikiwezekana pamoja na nyaraka. Walizungumza juu ya wasiwasi ya ndege zisizokuwa na rubani au likizo ya ziada kutolewa kwa mtu yeyote ambaye amefanikiwa kumkamata mwanajeshi wa Korea Kaskazini. Ni vigumu sana kupata Mkorea katika msitu wa Kursk, Pavel alisema kwa kejeli kabisa, hasa kama hayupo. Wanasema kuanzia Oktoba mwaka wa 2023 hadi Julai mwaka huu, vikosi vya Ukraine vilijaribu kushikilia daraja dogo la Kharkiv katika ukingo wa kushoto mwa mto Dnipro, takribani maili 25 au kilomita 40 juu ya mto kutoka katika mji ambao umekombolewa wa Kherson. Operesheni hiyo ilikuwa ni ya gharama kubwa kiasi cha wanajeshi takribani 1000 wa Ukraine wakihisiwa kuuawa na kutoweka kabisa. Wachambuzi wa kijeshi wanasisitiza kwamba pamoja na shida zote, kampeni ya Kursk inaendelea kuwa ni jukumu muhimu. Wanasema kwamba ni eneo pekee ambalo tunadumisha mpango huo. Shalin Suzani wa kituo cha usalama katika ushirikiano wa Kiukraini alisema. Alikiri kwamba vikosi vya Ukraini vinakabiliwa na hali ngumu sana huko Kursk, lakini alisema kwamba Urusi ilikuwa ikitumia rasilimali nyingi kuondoa rasilimali ambazo ingependelea kutumia mahali pengine. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambia kwamba rais wa Korea Kusini ametangaza hali ya hatari huku jeshi likisimamisha shughuli za bunge. Rais wa Korea Kusini ametangaza hali ya hatari muda mfupi tu uliopita katika hotuba yake ya usiku wa manane. Amesema kwamba hatua hiyo ni muhimu ili kulinda nchi kutokana na vikundi vya kikomunisti kutoka katika Korea Kaskazini na kuondoa watu ambao wanaoipinga serikali katika uamuzi huo, na umefanywa ili kuviondoa vikundi ambavyo vinaiunga mkono Korea Kaskazini pamoja na kuilinda katiba. Ripoti kutoka katika vyombo vya habari vya Korea Kusini vinasema kwamba jeshi la nchi hiyo limetangaza kusimamisha shughuli zote za bunge. Shirika la habari la nchi hiyo limesema kwamba wajumbe wa bunge la kitaifa wamepigwa marufuku kuingia katika jengo hilo. Wanasema kando na video ambazo zimeanza kusambazwa katika mitandao ya kijamii ambazo zimeonyesha uwepo wa maafisa wengi wa usalama nje ya bunge, shirika la habari la nchi hiyo limeripoti kwamba viongozi wa chama cha upinzani cha Democratic Party of Korea Kusini wamesema kwamba kutangazwa kwa hali ya hatari ni kinyume na katiba. Viongozi hao pia wameripoti kwamba Han Dong, mkuu wa chama tawala cha People Power Party ambacho rais wa nchi hiyo ni mwanachama, pia ameapa kuzuia tamko hilo akielezea ni makosa. Yoon amekuwa rais amekosa nguvu tangu uchaguzi mkuu wa hivi karibuni baada ya upinzani kushinda kwa kishindo kabisa. Hakuwa na uwezo wa kupitisha sheria ambazo alizokuwa anazitaka. Yoon pia amekumbwa na kashfa kadhaa, moja ikimhusu mke wake ambaye anatuhumiwa kwa ufisadi. Upinzani umekuwa ukijaribu kuanzisha uchunguzi maalum dhidi yake. Wiki hii upinzani ulizuia bajeti ambayo serikali ya chama tawala ilipendekeza. Pia upinzani unapanga kuwashtaki wajumbe katika baraza la mawaziri, hasa wakuu pamoja na mawakala wakaguzi wa serikali, na kushindwa kumchunguza mke wa rais.